Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye kombe la FA wakiweza kuchukua mara 2 mfululizo, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika unafahamu kwamba waliweza kuishia hatua ya robo fainali msimu ule, lakini msimu huu mambo hayakuwa vizuri, wakaweza kutolewa kwenye hatua za awali kabisa na klabu ya Jwaneng Galaxy na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako huko nyota imeng'ara kweli kweli, ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza wakiweza kuondoka na ushindi wa bao 3-0 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ukiweza kushuhudia kule nchini Zambia walipoweza kualikwa na Red Arrows waliweza kupata kipigo cha bao 2-1, lakini shughuli ilikuwa sio kuweza kushinda, shughuli ilikuwa ni kuweza kufanikisha kuingia hatua ya makundi. Ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kuingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho ambako huko atakwenda kumenyana na vigogo wenzie. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi kwa takriban kama msimu ule uliopita. Sasa unafahamu kuhusiana na kuelekea kwa dabi ya Kariakoo, hapa nazungumzia Yanga na Simba, watani wa jadi wanapoenda kukutana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Nakumbuka Yanga anaongoza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama 19, akiwa amecheza michezo 8, akiwa amepata sare 1, huku Wekundu wa Msimbazi yeye akiwa amecheza michezo yake 8 pia akiwa na alama zake 17, tofauti ya alama 2, ambapo aliweza kupata sare 2, kitendo ambacho kinachomfanya aweze kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo endapo Simba akiweza kushinda anaongoza ligi kwa tofauti ya alama 1, na Yanga akishinda basi anakuwa anaongoza ligi kwa tofauti ya alama, hapo unazungumzia alama 5, lakini wakitoa suluhu Yanga anakuwa anaongoza kwa tofauti ya zile zile alama 2. Sasa kuelekea mchezo huo, klabu ya Simba imeweza kutangaza orodha ya nyota ambao watakosekana katika mchezo huo, mchezo mkubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, wanatizama kuweza kujua nani anaweza kaibuka kidedea kwenye mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anakosa mchezo huo hapa nazungumzia Chris Mutshimba Mugalu. Unafahamu moja kati ya wafungaji ambao walikuwa wakiweza kutamba msimu uliopita, lakini msimu huu mambo ya kwenda vizuri baada ya Chris Mutshimba Mugalu kuweza kuumia kwenye goti lake na kuweza kurejea nyumbani kwao huko DRC ya Congo kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini mwisho wa siku hali yake ikaendelea kuwa vizuri, lakini akaweza kurudi kwenye kikosi cha Simba, lakini bado kwenye formation za kocha Pablo Franco hajaweza kuingizwa rasmi. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa watu ambao leo hii hawatakuwepo katika mchezo huo. Huko Pape Ousmane Sakho, unafahamu pia na yeye aliweza kuumia kwenye kifundo chake cha mguu. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa wale ambao hawatakuwepo katika mchezo huu wa klabu ya Simba dhidi ya Yanga. Unafahamu ubora pia wa Pape Ousmane Sakho, ni moja kati ya washambuliaji wasumbufu kweli kweli kwenye upande wa boksi. Huku mtu mwingine unazungumzia Tadeo Lwanga. Unafahamu Tadeo Lwanga, injinia mkata umeme, na yeye pia aliweza kuumia goti lake na anaendelea na matibabu zaidi. Kwa hiyo yeye pia anakosekana kwenye mchezo huu, na michezo mingine iliyopita hujaweza kumshuhudia Tadeo Lwanga, amekuwa akiweza Tokea Jonathan Mkude na Mkude kweli kweli, sasa hivi gari limeweza kuwaka moto, ukiweza kushuhudia kuna michezo yote ya kikosi cha kwanza amekuwa akiweza kuanza. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika mchezo huo. Huku Enoki Baka unafahamu kabisa yeye pia aliweza kuumia kwenye mchezo uliopita ambapo ulikuwa ni Simba dhidi ya Red Arrows. Unafahamu kwamba aliweza kuumia kwenye goti lake na matibabu yakaendelea pale uwanjani, lakini akaendelea kumaliza dakika zote 90, lakini mwisho wa siku madaktari wakaweza kumfanyia vipimo na kukuta kwamba ameweza kuumia kwenye goti lake pia na yeye anakosa mchezo huu. Kwa hiyo hao ndio nyota ambao watakosekana katika mchezo kati ya Simba na Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini, unadhani kukosekana kwa nyota hawa klabu ya Simba itakosa ushindi mbele ya Yanga?